Vivian Opio, Runinga ya KU.
Na maseneta wameonyesha kughadhabishwa kwao kufuatia kufeli kwa Waziri Mkuu na Masuala ya Kigeni Musalia Mudavadi, Waziri wa Kawi na Petroli Davis Chirchir na Waziri wa Hazina ya Kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u kukosa kufika mbele ya kamati ya Seneti kujibu maswali yanayowakabili. Tazama.
Comprising members.
Maseneta hii leo wamekerwa baada ya waziri mkuu na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, waziri wa nishati na kawi Davis Chirchir pamoja na waziri wa hazina Profesa Njuguna Ndung'u walipokosa kufika mbele ya kamati ya seneti hii leo.
With these letters, therefore, from the CSs, it means, therefore, that we have no CS today morning for purposes of responding to any of these questions.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alitarajiwa kujibu masuala kuhusiana na hatima ya wafugaji wa Kenya waliofungwa Uganda, huku waziri wa nishati na kawi Davis Chirchir alifaa kujibu suala la kutathmini wanachama juu ya makubaliano ya serikali kati ya Kenya na nchi za ughaibuni kwa usambazaji wa mafuta. Kulingana na spika wa seneti Amason Kingi, mawaziri hao watatu hawakuweza kufika kwenye seneti kufuatia shughuli zilizowapata.
Unfortunately, we have since received communication from the three CSs that they will not be able to attend this session for purpose of responding to these questions.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale alikemea vikali hatua ya mawaziri hao kwa kukosa kufika mbele ya kamati ya seneti, huku akidokeza kuwa ni mtindo kwa waziri mkuu kukosa kujiwasilisha mbele ya seneti. Vilevile wametoa wito wa hatua kuchukuliwa vikali dhidi yao.
This is the time for now us to sanction the Prime Cabinet Secretary so that he respects the House of Equity that represents the 47 counties of Kenya.
I implore you to find reason in our own standing orders and in the Constitution to censure these cabinet secretaries and ensure that they appear before the Senate to respond to questions.
Hata hivyo, maseneta hao wametoa wito kwa mawaziri kutii wito, kwani walichaguliwa na Wakenya kuwahudumia na ni vyema kuweka mambo wazi. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.